Hongera sana kwa sababu ni kitu kikubwa na ni uwekezaji mkubwa sana. Kama leo Forbes wakija Tanzania kwa uwekezaji ambao umeufanya, wakasema tunataka tuangalie net worth ya Harmonize katika wasanii labda top 3 wa Tanzania, anaweza kaa kwenye nafasi ipi kwa wasanii ambao wana pesa nyingi zaidi?
Yes.
Mtumie neno hilo potelea pote.
Eh.
Unajua ulichokiongea chote ni kizuri, lakini mimi kitu nisichokipenda ni zaidi.
Ah, okay.
Yaani neno zaidi mimi.
Okay. Why?
Kwa sababu mimi hela nizo nazo mimi naona zinanitosha za kwangu mimi, siwezi kukaa
Okay.
What's your net worth?
Net worth, yeah.
nikaanza kujilinganisha na mtu. Unajua nakwambia bana, ukitaka kupima maendeleo yako angalia ulipotoka na
Yeah, true.
Na ulipo sasa hivi.
ulipo sasa hivi. Sio kuangalia safari ya mtu mwingine au kitu alichonacho mtu mwingine, kwa sababu pesa ni siri.
Ah,
Mimi nikakwambia hapa na trillions hapo kumbe sina. Umeona bana?
utajuaje?
Kwa hiyo
Nadhani swali la John Jackson ni net worth.
Net worth yako.
Unajua ukiangalia kina Ronaldo unajua miliki ya pesa zake Ronaldo ni kiasi fulani.
Yeah.
So net worth yako yote in general, yeah.
Na uwekezaji ambao umeweka kwenye maeneo mbalimbali. Yeah, true.
kiukweli mimi nimewekeza kwenye vitu tofauti tofauti, namshukuru Mwenyezi Mungu na kama unavyojua riziki ukipata lazima uonyeshe kwamba umepata au useme umepata, lakini kwa mimi ambaye nimetoka mtaani, vitu ambavyo unavyovifanya vya kutengeneza platform za kufanya mtu aweze kujikwamua, nadhani ni kielelezo tosha cha kwamba nimetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nikianza kusema namiliki kiasi fulani sio kitu ambacho I'm ready to do that. Siko tayari kufanya.
Ni zaidi ya B2, ni zaidi ya B3.
Ila sio kibaya.
Sio kibaya, but
Sio kibaya.
Ah.
I'm not just ready.
Sababu ni kwa ajili ya inspiration pia.
Okay.
Yeah, kwa sababu yani sio kitu ambacho nimekiwekea kwamba I can say.
Hii kampuni ni ya kwako au ni partnership? Recently kumekuwa na partnerships nyingi sana na wasanii pamoja na kampuni za vitu kadhaa kuinvest. Hii ni, can we say 100% Harmonize kaja na kampuni yake ya betting ama ni some sort of partnership?
Mimi nadhani what matters betting na watu wanashinda, watu wanajikomoa.
Okay.
Kwa sababu hata nikisema pania kwangu at the end of the day hautasema no.
Okay.
The betting is there.
Ah, tunataka kujua.
Watu wanatakiwa kujua ni watu wanatakiwa wajue jinsi ya kubeti.
Tumeelewa tutabeti. Ah, tumeelewa.
Mimi naniulize unachukuaje hela?
Ah, sisi tunataka kujua ya kwako kampuni.
How do you get money? Sasa itabadilisha nini kwa mfano?
Eh? Tukienda BRELA tutajua.
Okay.
Kasajili. Sio kama kina Steve Wells.
Ukiachilia vitu vyote hivyo. Lakini it doesn't change anything.
Watu inabidi washinde.
Watu wanatakiwa tu washinde,
Sawa sawa.
Kuna mtu anakusikiliza.
tuinuane, twende mbele.